Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nimejenga nyumba hii mimi na miaka 83. Aje nibomole hapa 2008 serikalini nimetoka kazi, nimeacha kazi. Leo uje uamue kubomoa. Ubinadamu upo. Asante. Manake nimeshaugua na ningewapata hao watu kwa kweli ningetumia uwezo wangu mimi.
Umepewa mwaka gani?
82.
82. Inasema kwamba kutoka kona yako ile mpaka kuja barabarani ni futi 50.
Futi 50.
Hizi hapa, si ndio?
Nilikuja nikapimisha tena ku extend kwa sababu na familia mbili.
Hawajakuonyesha.
Hakuna extension haipo.
Hamna extension iliyofanyika.
Pana nyumba mbili humu ndani.
Nyumba mbili unaweza ukajenga hata nne ukitaka ndani.
Kwa mujibu wa
Lakini ukubwa wa kiwanja ni futi 50 ambayo ni sawa na mita 16.89 hivi.
50.
Miaka hiyo. Lakini ilikuwa extended toka 82.
Haionekani sasa.
Ramani nyingine haipo hapa.
Iko wapi?
Iko wapi?
Nafikiri iko na watoto wangu. Naomba karatasi langu.
Mzee?
Mimi ninachoshangaa ni kwamba sasa hivi yani barabara imeenda upande ule kuanzia pale kule Kemebunti. Unachukua wale watu wa kule karibu nyumba tatu zote, sio tatu, sita. Unatoka alafu unakuja hapo kwangu ndio naingia hivi ndani alafu tena inakuja inatoka.
Inanyosha.
Hainyoki, inarudi hapo kwenye kiki nani? Hapa ba. Alafu ndio inaendelea.
Lakini ndivyo mpaka unavyosema, si ndio?
Eh?
Mpaka ndivyo unavyosema.
Hapana, kwa sababu sisi tulipokuja kupimiwa, mimi jiwe langu liko hapo karibu na mnazi.
Aha. Ulipimiwa na nani?
Beacon zipo na nani ya mzee Mtaro.
Walikuwa wanaangalia wao ukuta wa nyumba. Sasa hao wameangalia mipaka halisi ya barabara.
Sasa hii sasa hivi tuangalie kwa sababu tumeshaishi more than 30 years. Kuna mambo mengine ambayo labda tunaweza tukakaa tukayaangalia. Sasa hizi mnataka kutuvunjia, hatuna maisha mazuri ambayo kusema kwamba unaanza tena uhangaike, uweke vitu vizuri na kila kitu. Kweli tunakoelekea ni wapi? Ni wananchi wenu.
Lakini wewe huoni kama tukiweka barabara ya mazingira yako yatakuwa pia
Hatuyakatai maendeleo. Tena tunapenda na tunafurahia kwa sababu kama mimi hapa nilipozaliwa nafurahia leo kuona angalau kutoka hapa mpaka kufika Mori nitakuwa na lami. Nikitoka hapa nikiteremka chini hapo kuna lami. Nafurahia sana maendeleo.
No, itabidi uruhusu kwa kweli pabomolewa. Itabidi utusaidie sana hiyo. As long as wataalamu wamesema hii ni barabara. Unajua shida ni kwamba hapa tunazungumza mambo mawili. Utaalamu na matakwa. Matakwa yetu, hata mimi ningejisikia, ningekuwa mimi ningependa hata niambiwe barabara hii itasogea kule niongeze eneo.
Huyu barabara inaenda wapi ni pana kwa sababu hata ukiangalia tukienda kwa nje.
Eh? Unafikiri waliopima wamepima miaka ya 70 80, waliacha kwa upana huu hapo wakiwa wanalima mpunga. Uone?
Sasa lakini si baadaye tukaja tukathamanishiwa sisi wananchi, kama wao waliona kwamba hiki kitu kapewa wananchi
Nachosema hapo wakati wanapima ilikuwa ni miaka ya 80, wakaweka upana huo, hakuna nyumba. Sisi ambao sasa tumesongamana ndio tunaanza kuona eti ni papana, tunataka tupapunguze, na wakati tayari nyumba zote zimejaa kila eneo. Tutakuwa tutendei haki sisi wenyewe na watu wanaokuja.
lakini mnatuumiza wananchi kwa kweli.